Leta sana nyingi hapo chacha. Yes. Piga kelele. Woo! Hapo chacha, hapo chacha, hapo chacha, hapo chacha, hapo chacha, hapo chacha, hapo chacha. Hapo. Nije. Tena. Elo. Ndeti. Ena. Wewe. Ah. Hivyo hivyo. Kama kawaida kaka Eze kila kala tena hapo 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 hapo. Wewe mzee wa mtu kama kawaida, twende sasa hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Tikisa ulichojaliwa ndugu yangu kwa raha zako. Woo! Ah. Yes. Ah. Asante DJ. Asante. Niwalete ndugu na wazazi wa biharusi wangu, na sisi tuje na vinywaji vyetu tugonge na watoto wetu kama walivyofanya ndugu wa bwana harusi. DJ, sina mashaka na wewe, tafadhali walete ndugu wa biharusi wetu. Tutokee huku, tutokee huku. Wale ndugu wa biharusi na wengine walioko huku, tuje. Tuje huku, tupite huku huku. Wale ndugu wa biharusi tuje. Wale ndugu wa biharusi njoni tugonge na watoto wetu. Kina shangazi, kina mjomba, mawifi. Njoni. Asante. Asante DJ. Haya, maharusi tugeukiane tafadhali. Tusogeleane. Kwa raha zenu taratibu, msiwe na haraka, mnyoshane champagne. Msiwe na haraka kama wanaosemaga na mchumba mwaka wa kwanza mpaka miaka 6 waoani. Wewe unakuwa uchumba sugu sasa. Haya, mnyoshane champagne. Twende, twende kazi, shughulika. Haya. Mwanamke goti. Shangwe na vigelegele. Ah, kuna watu wengine wavivu kushangilia hapa. Hapa Mungu anawaona. Haya, na wewe jirudishie. Ehe, kunywa. Kunywa. Shangwe na vigelegele. Haya, na nyewe wazoefu. Wazoefu utawaona tu. Wenyewe mfanyage mnavyofanyaga sasa. Twende kazi, shughulika. Ehe. Piga goti. Ehe. Nirudishie na wewe. Haya, asante. Sasa glasi hizo tuna kazi nazo zikiwa hazina vinywaji ndani, kwa hiyo kila mmoja atakunywa mwenyewe. Atakayekuwa wa kwanza kumaliza nampa zawadi hapa hapa. Haya, na hesabu tatu. Subiri, subiri, subiri. Subiri, na hesabu tatu kwanza. Haya, anataka zawadi bwana harusi. Haya, moja, mbili, muongeze hapo. Kunywa. Kunywa, kunywa. Kunywa. Asante mzee, asante. Asante. We, tuna shida na glasi ziwe hazina vinywaji. Kunywa. Ah, twende.
Nyweshe huyo huyo.
Jamani, amekuwa wa kwanza nani kumaliza? Aliyekuwa wa kwanza kumaliza ni nani? Haya, alikuwa na kiu. Haya, wapokee glasi. Wasimamizi, wapokee glasi hapo. Mwenzio ashike mbili na we mbili, mgawanye. Mkaweke kule. DJ, wapeleke maharusi wetu waje wakate keki. Asante. Asante die. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maharusi wetu wapo eneo la keki. Keki zimependeza sana. Abarikiwe na Mungu aliyetutengenezea keki hizi, maana ukiangalia keki hizi, kila keki imeandikwa ujumbe wa neno la Mungu na zina umbile la Biblia takatifu. Makofi na vigelegele kwa mtengeneza keki wetu. Na ukiangalia maharusi wamekamata kisu mkononi, na hicho kisu kina makali kote kote. Mimi kama MC naashiria kisu hicho ni kama neno la Mungu, kwa maana ya upanga ule ukatao kuwili kuwili. Wataweka ishara ya msalaba hewani ili kuashiria shetani atakayetaka kuifukuzia ndoa hii akitokea magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, achinjwe kwa jina la Yesu. Makofi na vigelegele tafadhali. Weka ishara ya msalaba. Yap. Yap. Kata keki tafadhali. Vigelegele. Asante, inatosha, inatosha. Inatosha. Asante DJ. Basi wasimamizi, tukatieni vipande vidogo vidogo vizuri kadhaa. Msisahau kipande cha MC. Wakati huo maharusi wangu tutazunguka kutoa keki kwa wazazi wa bwana harusi, wazazi wa bi harusi na keki zingine zilizosalia za wenye nazo. Asante DJ. Asante. Wazazi, baba, binti yenu huyu hapa. Mama, binti yenu huyu hapa. Kuanzia leo mama, kati ya mabinti walioko nyumbani kwenu, kuanzia leo binti wa kwanza kumpenda kawe Maria. Kwa sababu gani mama? Kijana wenu unajua ni mfanyakazi mkubwa katika serikali yetu ya Tanzania na ni mfanyabiashara mkubwa katika nchi yetu pia ya Tanzania. Fedha alikuwa akipata mshahara mwisho wa mwezi alikuwa analeta kwenu. Kuanzia leo fedha atakazopata mwanenu, waziri wa mambo ya ndani atakuwa mke wake Maria. Jitahidi sana Oshas. Ukipata mshahara kama mwisho wa mwezi ni milioni 6, weka kwenye bahasha fedha zote, mpelekee mkeo, yeye atazipangia matumizi, maana imeandikwa mwanaume kazi, mama matumizi. Makofi na vigelegele. Wazazi mkae. Mama lete keki hiyo. Wazazi wa bi harusi wangu, naomba tusimame juu. Patie mama.
Kijana wenu huyu hapa. Kaka, kijana ana hela huyu. Yaani kati ya watu waliobahatika kwenye hii dunia nyewe mmebahatika. Kwa hiyo kaka, kama sio dereva, kuanzia kesho nenda VETA kasome udereva, maana magari yanakuja. Na ukiona kesho unarudi kwenu Niva, kijijini kule Niva, ukiona gari iko barabarani nyeusi mpya, ni ya huyu huyu kaka huyu. Ingia kwenye gari, endesha, nenda Niva kwa gari. Mtu akikuuliza kulikoni, mwambie hii gari ya shemeji yangu Oshazi. Makofi na vigelegele. Mkae maharusi, turudi. Mwenyekiti wa kamati aje na floor manager aje. Yaani hapa tunazo keki kadhaa na hizi zote zinatakiwa zichukuliwe. Aje mwenyekiti wa kamati, kuna shangazi nani? Eshi. Mtampokelea maana afadhali. DJ wapeleke
Ni rahisi kusamehewa na Mungu, lakini Kumwambia binadamu nimekusamehe, nimekusamehe dada Lucy, ni neno gumu sana.
hapo hapo ili mpigwe picha hapo hapo ili mpate picha, mwende. Mwende nyinyi ili mpate picha hapa. Asante, aje shangazi. Shangazi njoo.
Yaliyoumiza moyo wangu, nimekusamehe kwa ajili ya roho yangu. Umenifanyia mengi yaliyoumiza moyo wangu, nimekusamehe kwa ajili ya roho yangu.
Haya, mmoja wapo wa familia aje achukue.
Yaliyoumiza moyo wangu, nimekusamehe.
Mtu wa familia mwingine aje, karibu baba.
Ungalijua alichonifanyia dada Lucy, usingelisema hivyo.
Uliyofanya kwangu yalinitesa, yalininyima usingizi, niliwaza, ulinitesa kwa mateso mengi.
Haya, roommate si mmoja aje achukue keki.
Nililia, nililia, nililia mimi. Niliwaza.
Makofi mengi na vigelegele. Asante. Inua keki, sahani ya keki. Asante die. Asante. Sogea kidogo mbele. Ehe. Bi harusi wangu kwenye hiyo sahani, chukua keki nzuri kuliko zote ili umlishe mmeo. Mgeukie mmeo tafadhali. Na wewe Oshazi unageuka haraka mno mno. Ehe. Mtu chake bwana. Jamani raha. Ehe. Sasa nikwambie kitu Abi Maria. Hii hapa ni ya kizamani. Huyu ni wa kwako. Ya kisiku hizi zungusha mkono. Zungusha. Mwambie sogea. Sogea. Afu mgeukie huku picha wakati mwingine ziko huku zimetulia huku kwa watu. Mgeukie huku kwa watu huku msigeuke. Ehe. Ehe. Piga picha nenda kwa kule ili walao tukere. Haya mlishe keki, msigeukie kule mgeukiaje huku. Haya mlishe keki. Mmeipata picha kweli? Umepata picha nzuri ya huyu? Au amesema umegeukia kule unakula likipande lingine. Chukua. Jitahidi ugeuke hivyo hivyo, usigeuke, usigeuke. Usigeuke, tulia tu hivyo hivyo. Haya mlishe. Bado anageuka kule kwa nini? Letaka keki huko wewe. Mlishe. Vigelegele. Asante. Asante DJ. Ukiona mtu apigi kigelegele ana wivu. Na mwenye wivu we aokoke, watakufa wengi hapa. Kaka choma na wewe kipande. Na we mlishe baby hadi switi wako kama alivyofanya yeye. Vigelegele. Ehe. Asante. Asante DJ. Asante. Sasa na wewe Oshazi.
Msindikize mwenzio kidogo na kabusu kamoja tu. Kabusu kamoja tu, mbusu kidogo. Mbusu kidogo. Mbusu, mbusu. Wewe basi, basi. Wewe basi, basi. Nilikuwa na bipu umeamua kupiga kabisa. Haya. Samani, tunaomba dada mmoja nyewe wasale njoni. Njoo dada, njoo chap chap. Kimbia njoo. Hey. Tushikie sahani. Choma keki. Matroni wa bi harusi wetu. We, mbona mna haraka sana? Kaka na wewe choma keki. Hawa wanajua utaratibu wao wanavyofanyaga. Sasa nyie hapo, kwa sababu toka mlivyoambiwa mtasimamia hii ndoa leo, mlikuwa mnafanya mazoezi ya kulishana keki, mtalishaneje hapa? Na hivi kulikuwa na ile mikate ya kikinga. Sasa hiyo ndio keki yenyewe. Tunabadilisha style. Anayeona hajawahi mkasirikia mwenzie hata siku moja, au wa kwanza kumlisha mwenzake keki. Jamani, raha! Kama raha, punga mikono juu, punga mikono, punga mikono juu, mikono juu. Safi kabisa, inapendeza. Haya, mpe mwenye sahani yake, mpe. Unataka uweke wapi? Choma keki. Choma keki, shikilia. Simama hapo. Sikiliza kwa makini dada. Tuko hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mlishe keki yeyote ambaye hajala keki hapa. Jitahidi ufaulu mtihani. Mjini hapa. Choma nyingine. Kama kawaida tena mlishe keki mtu ambaye hajala keki kabisa hapa. Tulia, usikimbie dada, usikimbie. Huko na mimi usikimbie. Mimi ndio mlinzi. Tamu. Aha, choma ka kipande kingine ndugu yangu. Choma kingine. Kula. Geukiaga kwenye picha kukula. Kula usijali wewe pasika wewe kula. Tamu. Choma kingine ndugu yangu, choma. Wewe usiondoke, tuko kazini. Choma kipande. Choma, choma kipande. Choma, choma, choma. Choma, usikilize maelekezo dada. Kula. Kula, wewe kula, kula chapu chapu tunachelewa. Tamu. Chukua kingine, chukua kingine. Chukua. Njoo dada, chukua, choma. Wewe choma, nitakwambia upeleke wapi, choma. Choma si tamu. Ila we dada, kwa huo ulaji utakuja uwe watoto. Nendaga, nendaga, nendaga ndugu yangu, nendaga. Jamani, raha! Hiyo ndio sherehe bwana, na hiyo nayo. Haya, DJ taratibu wapeleke maharusi wetu watulie mahali.
Bila wewe nitasema macho yangu nimefumba, sitamani mwingine, na penzi langu si tunda kana mwingine. Ado ado tunajikongoja tutafika, domo macho ukaribu wetu kama mapacha.
Asante. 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 Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waliopo mbele yetu ni maharusi wetu wa siku ya leo. Piga picha kakaafu, uache nafasi kidogo. Eneo ambalo kamati wameweza kuandalia kufika mahali pale sio lele mama. Kufika mahali pale ni kwa neema tu za Mungu. Makofi na vigelegele kwao. Oshazi, mgeukie mkeo. Mikono yako yote miwili mshike bega linalokutazama. Usigeuke Maria, usigeuke, geukia huku. Taratibu mkalishe mke wako mpaka nusu saa iishe. Taratibu. Maana imeandikwa mwanamke kudeka, mwanaume kubembeleza. Dekaga hapo ndio hapa kudeka hapo.
Vigelegele. Ehe. Asante. Haya. Na we Maria unayo kazi ya kufanya hapo. Muangalie mme wako lile jicho ulilomwangalia siku ya kwanza kabisa mnakutana, jamaa kashawishika akaanza kufanya maombi, hatimaye leo Bwana kajibu. Na Oshazi, ukiona jicho analokuangalia sio lenyewe, jikatalie. Maana unalifahamu jicho alilokuangalia siku ya kwanza ukashawishika. Haya, mwanze kuangaliana. Hilo hilo. Wewe Oshazi, muangaliaje mkeo anakuangalia jicho ndio lilikuwa hilo. Kama lenyewe ukae. Vigelegele jamani. Haya. Na nyewe wazoefu mnataka mkae kwa staili wakati sherehe sio yenu. Yeye usi kama atakaa. Ehe. Hivyo hivyo. Sawa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Asante. Basi na mimi nisipende kuwaibia muda. Kwanza niwape pole kwa yote na niseme karibu, tuendelee kusherehekea kwa amani. Sherehe iko vizuri na watu wote wamejipanga, kama kamati imejipanga vizuri kumhudumia kila mtu. Kila mtu ule unachokula. Kila mtu ule unachokula. Kama kuna kitu hujawahi kukitumia, usichukulie kama ni sehemu ya kujifunzia. Tutatengeneza matatizo hapa. Kula kitu unachokijua. Baada ya hapo niwaombe kwa kuwaelekeza utaratibu. Tushaanza kunywa, pengine kula, lakini kimsingi kuna watu wengine wanapenda wanyoshe tai yao vizuri, tai zimekaa vibaya, wanataka kupiga simu kwa familia zao na ndugu zao. Kwa hiyo maeneo muhimu naomba kuelekeza. Maeneo muhimu, kuna nyumba iko hapa inaitwa nyumba ya Vale.
Shika kwanza. Naanza na wakubwa wangu, shikamoni. Tulio sawa, mambo vipi? Piga matarumbeta wowowona, mwali amemelemeta wowo yeah. Sema sabuni nilizopata wo oh. Leo mzee kawezeshwa wo DJ chapa ngoma twende. Achie. Hivi ni kweli wewe hujitambui? Baridi mashuka uyaoni? Unataka tushinde kitandani? Hey, tutakula nini utambuaji? Furahi, tarudi na zawadi, nije nikupe mai na umasubiri, ni wako usijali. Tena jidai, nitafungua mradi utakao miliki mai ili kuonesha ni bado nakujali. Oh baby,
Timiza lengo nikuamini, ili nijidai kama kweli unatokaga kazini. Napigaga simu napokea mara kwa nini?
hivi ni kweli wewe hujitambui? Baridi mashuka uyaoni? Unataka tushinde kitandani mama? Tutakula nini utambuai? Triangulo, na ndo maana kuweka ndani, ina maana baby ujiamini. Angalia baby nikiwa wewe nafanya wanachoka nao kuchoka siwezi, kwa maana makala najua. Punguza presha, mimi ni wako.
Baby nimekuelewa, lini nyumbani utarejea? Kiu ya mapenzi imetanda kwangu.
Kuwatunza ruksa jamani, watunzeni watoto hawa. Kuwatunza ruksa jamani,
Tunalala.
Mwanangu,